Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, you can't believe what Vinny Flava just revealed, na ni kitu ambacho kimewafurahisha wale ambao wamekuwa wakifuatilia uhusiano wake na Gee Nganga kwa ukaribu sana. Na hii inawadia just the other day ambapo Vinny Flava aliweza kumwaga mtama kwa Kuku Wengi na kusema kwamba the reason why waliweza kuseparate na Gee Nganga despite wao kuwa wapenzi for the longest time, na pia hii ni baada ya wao kuwa kipenzi cha wengi kwa sababu they were perfect couples pale. Wadau, baada ya kutengana kwake na Gee Nganga, Vinny Flava alifall into depression na ikaweza kufanya yeye kujaribu kwenda pale ushago kuweza kumaliza hizi depression, lakini rafiki wa kwake akamwendea pale na ndiposa baadaye akakuja Nairobi na hivi sasa amekuwa akihang out na Nicholas Kioko kuweza kupata hiyo support kwa sababu hivi sasa anahitaji mtu wa kuweza kumpa mawaidha pale. Na baada ya kuhang out na Nicholas Kioko ndiposa aliweza kutokezea na kuweza kumwaga mtama kwa Kuku Wengi, ambapo aliweza kureveal kwamba huwa anamiss sana Gee Nganga pale, na ni matarajio makubwa kwake yeye kuweza kurudiana na huyu mpenzi wake wa zamani kwa sababu anamuhenzi pale. Na pia kuna video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na video yenyewe ni ya Vinny Flava akiwa pamoja na Nicholas Kioko, ambapo Nicholas Kioko aliweza kwenda mbele na kuweza kukemea hii roho ya breakup. Na cha kushangaza ni kwamba Vinny Flava alienda mbele na kuweza kusema amen na kusema kwamba pia yeye ameamua kukemea hiyo roho ya breakup, na pia angetaka sana aweze kurudiana na huyu mpenzi wake wa zamani Gee Nganga. Na kumekuwa na rumors ambazo pia zimekuwa zikisambaa na kusema kwamba eti Gee Nganga na Vinny Flava wako pamoja, eti ni kipindi tu wanapiga watu, wana crowd chase, yani kuna kitu ambacho wanataka kukiangusha, either wimbo ama either wanataka kufanya harusi kama jinsi ambavyo maserebu wengi hufanya ukam na scandal hivi ku crowd chase, na baadaye unapata wamefanya harusi pale, na wengi wakawa wanasema kwamba wangependa sana isikuwe ni ukweli kwamba Vinny Flava na Gee Nganga wametengana pale. Wadau, mkikumbuka vyema kabisa hizi news za kutengana kwao zili break out last month, ambapo Gee Nganga ndiye alienda mbele na kuweza kudiscuss na kusema kwamba eti hawapo pamoja anymore na Vinny Flava, na akaweza kusema kwamba atakuwa out of social media kuweza ku seek healing, na pia akaweza kuwapa hongera mafans wa kwake ambao wamekuwa wakiwapa support ya kishua pale, na pia kuwafanya waweze kufika mahali ambapo wamefika pale. Na baadaye tuliweza kuona kwamba Vinny Flava pia naye aliweza kujitokeza na kuongelelea hii story, na cha kushangaza ni kwamba Vinny Flava kuweza kuongea mbaya dhidi ya Gee Nganga, ila alienda mbele na kuweza kumiminia sifa tele pale na kuweza kusema kwamba she was somebody that he wouldn't ever think or kuweza kufikiria kwamba angetengana naye kwa sababu she was a real gem kwa maisha ya kwake. Na baadaye tuliweza kuona kwamba pia Vinny Flava aliweza kwenda mbele na kuweza kusema the reason why waliweza kutengana na Gee Nganga, na akaweza kuwanyoshea kidole marafiki wa kwake ambao walisema kwamba waliform committee that is 2 months ago before their breakup, na wakawa na mission ya kusponsor their breakup.
Na akasema kwamba Gee Nganga aliweza kusikia maneno yao na ikaweza kupelekea wao kuweza kutengana pale. Na baada ya kutengana kwake tuliweza kuona alienda kwa kina Nicholas Kioko, ambapo amekuwa akispend time na Nicholas Kioko na familia yake. Saa zingine unapata anacheza na watoto wa Nicholas Kioko ambao ni the Rome Twins pale. Na ukiangalia jinsi ambavyo Vinny Flava amekuwa akibehave, inaonyesha kwamba hii story ya breakup imeweza kumuaffect sana, lakini ako na matumaini makubwa ya kurudiana na huyu mpenzi wake wa zamani. Na with these new developments, mafans wao watakuwa very happy kuona kwamba their favorite couples watarudiana na wawe kama hapo awali. Guys, that's all for today. Na kama wewe ni mgeni kwenye channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.